NATO haitakuwa chama chochote katika mzozo wa Ukraini iwapo nchi zake wanachama zitaidhinisha Kiev kushambulia katika eneo la Urusi kwa kutumia silaha za mataifa ya Magharibi. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema jana mnamo Septemba 16 juu ya taarifa hiyo. Magharibi pia inahitaji kuwa makini zaidi na Volodymyr Zelensky ili kuepuka vita vya tatu vya ulimwengu. Basi karibu sana katika undani wa ripoti hii ambako utasikia jinsi gani pia ambavyo Jens Stoltenberg ambaye ni katibu mkuu wa NATO amezionya nchi zake ama amezionya nchi wanachama wa NATO ya kwamba NATO haitakuwa chochote endapo pia Ukraini itatumia makombora ya masafa marefu kushambulia ndani mwa Urusi, kama pia namna ambavyo rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alisema ya kwamba atahakikisha NATO nzima anaivuruga NATO endapo tu Ukraini itatumia silaha za masafa marefu kuishambulia. Na pia utasikia kuhusu kile ambacho pia kimegusiwa ya kwamba Magharibi inahitaji kuwa makini zaidi kuepuka vita vya tatu kutokana na mzozo wa huko nchini Ukraine kwa Volodymyr Zelensky. Unao pia nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari na karibu sana JMTV kwa taarifa ya muda huu. NATO haitakuwa chama chochote katika mzozo wa Ukraini iwapo nchi zake wanachama zitaidhinisha Kiev kushambulia malengo ndani mwa Urusi kwa kutumia makombora ya masafa marefu, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema. Hii siyo sahihi wakati Rais Vladimir Putin anasema ya kwamba tutakuwa chama katika mzozo, Stoltenberg amesema, na pia ameongeza kuwa NATO haizichukulii Irani pamoja na pande za Korea Kaskazini kwenye mzozo huo kutokana na madai ya msaada wa kijeshi kwa Moscow. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg, amefutilia mbali kwa ukaribu kile ambacho Urusi inafanya katika mkao wake wa nyuklia. Na pia nakukumbusha kwamba una nafasi ya kujiunga nasi kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia kwa taarifa nyingi za operation nimekuwa nikiziweka moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, hasa huko Kursk, lakini pia maeneo mengine huko nchini Ukraine ambako vikosi vya Urusi kila siku vinaendesha operation zake, hasa huko Donetsk, Zaporizhia, Sumy, lakini pia na baadhi ya mikoa ambako majeshi ya Urusi kila siku yanazidi kufanya operation hizo. Basi nafasi unayo ya kujiunga nasi moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kama kigezo kwa wiki au kiasi cha shilingi 3,500 kama kigezo cha kupata matukio hayo kwa mwezi kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi karibu sana JMTV, habari zaidi kimataifa kwa njia ya WhatsApp. Kufikia sasa hawajaona mabadiliko yoyote katika mkao wake wa nyuklia, yanahitaji mabadiliko yoyote kutoka upande wetu, alisema, huku akionyesha kwamba kutakuwa na washindi katika vita vya nyuklia, jinsi Stoltenberg amesema hivyo. Ambapo pia hapo awali rais wa Urusi Vladimir Putin aliwaambia waandishi wa habari ya kuwa Ukraine haina uwezo wa kufanya migomo ndani kabisa ya eneo la Urusi bila usaidizi kutoka nchi za Magharibi, kwa sababu migomo kama hiyo huhitaji mawasiliano ya satellite na ujumbe wa safari za ndege. Kiongozi huyo wa Urusi alibainisha kuwa nchi za NATO kwa sasa sio tu zinajadili ikiwa zitaruhusu Ukraini kutumia silaha zao za masafa marefu, lakini kimsingi wanaamua iwapo zitahusika moja kwa moja katika mzozo wa Ukraini. Alisema kuwa Moscow itafanya maamuzi kutokana na vitisho vilivyoelekezwa kwa Urusi, na pia alidai ya kuwa Moscow itafanya uamuzi kulingana na tishio gani linaweza kutokea kwa Urusi siku zijazo. Naye naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Sergei Ryabkov alisema ya kuwa Moscow inafahamu kuwa nchi za Magharibi tayari zimefanya uamuzi kuhusu migomo ndani ya eneo la Urusi na kutumia ishara zinazolingana kwa Kiev. Kwa mujibu wa mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu, alisema Urusi itatoa majibu ya mashambulio hayo kwa njia ya kikatili zaidi. Na pia Magharibi inahitaji kuwa makini na Volodymyr Zelensky ili kuepuka vita vya tatu vya ulimwengu. Taarifa hiyo ilisomeka hivyo kutoka kwa Viktor Medvedchuk, kiongozi wa zamani wa chama cha upinzani cha Jukwaa la Maisha.
Ushawishi wa Kiev kupiga Urusi utaifanya NATO kuwa chama cha mzozo na kuchochea vita vikuu vya tatu vya dunia, lakini kumdhabihu rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky kunaweza kuisaidia Magharibi. Alisema hivyo Viktor Medvedchuk ambaye ni kiongozi wa zamani wa chama cha upinzani cha Jukwaa la Maisha ambacho ni marufuku nchini Ukraini na mkuu wa sasa wa harakati zingine za Ukraini. Hila kuu ya kimataifa ni uamuzi wa migomo na makombora ya masafa marefu ya ndani kabisa ya ardhi ya Urusi, mwanasiasa huyo aliandika katika safu ya maoni kwenye jukwaa la vyombo vya habari, ambako pia alisema Zelensky anataka kugeuza migomo dhidi ya Urusi kuwa chipu ya amani na kuitumia katika mazungumzo yake ya amani na Moscow, na anashawishi nchi za Magharibi za pamoja katika hilo. Hiyo ni kwamba makombora ya masafa marefu yatakuwa aina ya fimbo inayotumika kuilazimisha Urusi kujadiliana, Medvedchuk alisema hivyo. Lakini hata hivyo amesisitiza kuwa Urusi inaweza kuzidisha mashambulio yake dhidi ya Ukraini ambayo kwa vitendo inakosa jeshi lake la anga au silaha za nyuklia. Zaidi ya hayo, iwapo Zelensky atatoka Washington, haki ya kuigoma Urusi itafanya Marekani ionekane kama mchokozi, hatimaye itashindana na kusini ya ulimwengu, haswa nchi ya China, India na ulimwengu wa Kiarabu kama vile Zelensky, ambapo Magharibi ya pamoja itaishia kujihusisha na vita vikuu vya tatu vya dunia, Medvedchuk ameeleza hivyo. Wakati huo pia alisema nchi za Magharibi zinaelewa kuwa kuunga mkono lengo lililotangazwa la Ukraini la kufikia mipaka ya mwaka 1991 kutahitaji mamia ya mabilioni ya dola kutoka kwa washirika wa nchi hiyo. Kwa uhalisi, hakuna Marekani wala Ulaya iwezayo kutoa kiasi hicho cha pesa. Aidha, nchi za Magharibi zimekuwa na matatizo katika kusaidia usaidizi wa Ukraini katika ngazi ya umma. Kiongozi huyo wa vuguvugu lingine la Ukraini amekumbusha kuwa matumizi ya makombora ya masafa marefu ya ATACMS kwa ajili ya mashambulizi dhidi ya Urusi tayari yamesababisha mgawanyiko katika uongozi wa Amerika. Na pia kwa mujibu wa Medvedchuk, Urusi inafahamu kikamilifu kuongezeka kwa nchi za NATO katika mzozo huo ambao husababisha vita vikuu vya tatu vya dunia, na Magharibi ya pamoja sio Zelensky watawajibika kwa hilo. Zelensky tayari amevuruga uwezekano wa mazungumzo ya amani kwa kuvamia eneo la Urusi pamoja na mashambulizi ya masafa marefu juu ya Urusi, na yuko tayari kutupilia mbali uwezekano wa nchi za NATO kuandaa mazungumzo ya amani, kwani NATO ingekuwa chama kwa mzozo na muda utakaotokea ambako pia swala la hegemoni ya dunia ya Marekani litaondolewa kwenye ajenda. Jukumu la kusini la kimataifa litaongezwa kwa kiasi kikubwa. Kwa mujibu wa Medvedchuk, Urusi tayari imekuwa na uzito wa uwezekano wote na sasa inasubiri uamuzi wa Washington, ambako pia Zelensky anapaswa kutolewa dhabihu. Hakuna suluhisho lingine kabisa la tatizo hilo. Mwanasiasa huyo alionyesha imani yake juu ya swala hilo katika kumaliza mzozo huo.